Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza hayo katika hotuba yake ya Baraza la Eid el-Hajj aliyoitoa Fumba, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, katika uwanja wa eneo la nyumba za mradi wa makampuni ya Said Salim Bakhresa.
Katika kufanyana mema katika jamii ni pamoja na kuwakinga watu dhidi ya vitendo viovu vikiwemo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Katika jamii yetu, waathirika wakubwa wa vitendo hivi ni watoto na wanawake. Jitihada za pamoja bado zinahitajika, kwani kesi za vitendo hivi vya udhalilishaji bado vinaripotiwa katika jamii yetu. Katika jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupambana na vitendo vya udhalilishaji, niliuzindua mpango kazi wa Zanzibar wa miaka 5 wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kutokana na umuhimu wa swala hili, Ofisi ya Mufti na viongozi mbalimbali wa dini ni vyema tukashirikiana katika kufanikisha utekelezaji wake.
Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine wa dini na serikali pamoja na wananchi. Alhaji Dr. Shein amesema kuwa Ofisi ya Mufti ni vyema iwe na vifuatilia kwa karibu vyuo vyote vya Qur'ani, ikiwemo kuvijua mahali vilipo, walimu wanaofundisha katika vyuo hivyo pamoja na kujua sifa zao. Aidha, Alhaji Dr. Shein amesema kuwa jamii kwa pamoja ina wajibu wa kuchukua hatua kwa kushirikiana na masheha pamoja na vikundi vya ulinzi shirikishi na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha vitendo vya vijana kuwasumbua wananchi hasa wanawake kwa kuwavamia na kuwanyang'anya vitu vyao vinakomeshwa. Ameongeza kuwa zipo taarifa za kuongezeka kwa vitendo vya wizi wa mifugo, mazao na uchimbaji ovyo wa mchanga katika maeneo yasiyoruhusiwa, vitendo ambavyo vinafanywa na vijana waliokosa maadili bora na malezi mema vinahatarisha amani na usalama wa wananchi na mali zao pamoja na uharibifu wa mazingira. Kwa upande wa ukusanyaji wa mapato nchini, Alhaji Dr. Shein ameendelea kusisitiza haja kwa wafanyabiashara kutoa risiti.
Wafanyabiashara wanatakiwa watoe risiti na wananchi wanatakiwa wadai risiti wakati wa kuuza na kununua bidhaa. Hivyo ndivyo ilivyo sheria. Hatua hii ina lengo la kuimarisha ukusanyaji na udhibiti wa mapato yetu. Uislamu umehimiza uadilifu katika biashara.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuwapongeza wananchi wa mikoa yote kwa juhudi wanazozichukua katika kuijenga nchi yao, kuimarisha mshikamano pamoja na kudumisha amani na utulivu, hali ambayo ameiona katika ziara yake hivi karibuni. Alhaji Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa vyombo vya habari kwa kufuatilia kwa karibu zaidi ziara za mikoa na kuwapa wananchi taarifa kwa wakati juu ya matukio mbalimbali ya ziara za mikoa alizozifanya. Amesisitiza kuwa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa pamoja zitaendelea kuhakikisha kuwa wananchi na mali zao na wageni wanaoitembelea Tanzania wapo salama na wataendelea kufanya shughuli zao bila ya hofu.
Allahu Akbar.
Mapema asubuhi, Alhaji Dr. Shein ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya Eid el-Hajj katika uwanja wa mpira Dimani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, na baadaye alikutana na kusalimiana na mashehe pamoja na viongozi mbalimbali katika ukumbi wa mojawapo ya nyumba za mradi wa makampuni ya Said Salim Bakhresa na kumpongeza mfanyabiashara huyo kwa kukubali eneo hilo kufanyika shughuli hizo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.